Benchikha atua na majembe mawili Simba. Imefahamika kuwa kocha mkuu mpya Mualgeria Abdelhak Benchikha anatarajiwa kutua nchini muda wowote kuanzia leo, huku akishuka na makocha wawili katika kikosi hicho. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kocha huyo atangazwe kumrithi Mbrazil Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho aliyesitishiwa mkataba wake hivi karibuni. Robertinho amesitishiwa mkataba ikiwa ni saa chache tangu timu hiyo itoke kufungwa mabao 5-1 katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga. Taarifa ambazo zimepatikana ni kuwa kocha huyo anatarajiwa kutua nchini akiwa na kocha wake msaidizi na kocha wa viungo. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa upo uwezekano mkubwa wa kocha huyo kukaa benchi kuiongoza timu hiyo katika mchezo wa pili hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana Jumapili hii. Ameongeza kuwa wakati makocha akitarajiwa kuungana na timu hiyo, kocha Selemani Matola ana nafasi kubwa ya kusalia kwenye benchi la ufundi. Na nukuu kilichozungumzwa. Kuanzia leo kocha Benchikha atatua nchini pamoja na makocha wawili wa makipa na viungo kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu. Mara baada ya kutua nchini, moja kwa moja ataanza programu ya kukinoa kikosi chetu ambacho kimetoka kupata matokeo mabaya katika ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Benchikha huenda akaongezewa Matola katika sehemu ya benchi lake la ufundi, amesema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa na nukuu hapa, haraka kocha wetu atawasili nchini kwa ajili ya kuanza kibarua cha kukinoa kikosi chetu. Kikubwa mashabiki wawe wavumilivu katika kipindi hichi ambacho timu inapitia, amesema Ahmed Ally. Mabosi Simba waapa kutimua masta. Inaelezwa kuwa uongozi wa Simba umewaambia mastaa wa timu hiyo kuwa mchezaji yeyote anayejiona hafai na wala hataki kuendelea kujitoa kuitumikia timu hiyo, basi anapaswa kujiondoa mwenyewe kabla ya panga kumpitia. Vigogo hao waliitisha kikao cha dharura mara baada ya kukamilika kwa mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kikao hicho ambacho kilitumia masaa 2.5 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni muda mfupi baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Taarifa za uhakika kutoka kwa watu wa ndani ya timu hiyo zinaeleza kwamba kikao hicho kiliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, ambaye alitaka kujua tatizo kutokana na kutocheza kwa kiwango kizuri, na nukuu maneno yake. Viongozi kwa pamoja wametoa angalizo kwa wachezaji na kuambia kama mtu ambaye anajiona hawezi kuitumikia timu hiyo basi aweke wazi ili kupewa chao na kusepa, amesema mtoa taarifa huyo. Ameongeza kuwa baada ya mchezo huo wachezaji hawakuruhusiwa kwenda nyumbani na wote kutakiwa kuingia kambini na Alhamisi kuondoka kuelekea nchini Botswana katika mchezo wa pili wa kundi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kuhusu kocha mpya Abdelhak Benchikha amesema kuwa mambo mawili, kuwa anaweza kutua nchini siku ya leo au kwenda moja kwa moja Botswana kuungana na timu hiyo. Katika hatua nyingine, kaimu kocha mkuu Daniel Cadena amesema hajafurahishwa na sare ya bao 1-1 walioipata dhidi ya ASEC Mimosas kwenye uwanja wa nyumbani. Malengo yao yalikuwa ni kukusanya pointi 3 dhidi nyumbani. Malengo yao yalikuwa ni kukusanya pointi 3 nyumbani. Cadena amesema walianza vyema mchezo na kupata bao la uongozi. Kipindi cha pili walicheza vizuri, wakaruhusu bao, lakini wamepokea matokeo hayo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Mimi ni Sanifa Khalifa, IM_Sanifa ikiwa serikalini on Instagram. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV.